Nimekutana na mzee ambaye alitoa ushuhuda kwamba katika moto ule ambao umeunguza nyumba nyingi sana huko California, watu wakalia, wakapoteza vitu vingi, yeye amebahatika kuokoa nyumba yake, ambapo amesema kwamba nyumba hii ameachiwa na baba yake miaka iliyopita zamani huko. Baba yake akafariki akamwacha hapa, akawa anaishi hapa maisha yake yote, na hivyo alipambana na akaiokoa nyumba yake, ambapo amesema nyumba zote za majirani zimeungua na zimeteketea kabisa.
Arrived here, the back of my house was on fire. I could see my eaves when I drove up the street. So I got out the ladder. You can see the hose is still there. I have a hose in the back. So I tacked the eaves from the top to bottom. I put my yard out. Then I went over here to my neighbor's house and the fence.
Na hata wengine ambao walikuwepo katika jiji hilo, kuna baadhi ya mtu mwingine ambaye ameziokoa nyumba 8, ambapo amesema yeye amesimama na hizi nyumba mpaka pale alipo ufanya huo moto uelekee upande mwingine, akakata zile singa ambazo zingepeleka zile nyumba kuungua, akaziokoa hizo nyumba 8 ambapo ya kwake ilikuwepo. Aling'ang'ania mpaka akafanya jambo kama hilo likawezekana. Hivyo naenda kuambia sehemu ambapo kuna matatizo Mungu husimama. Na huyo mzee amesema kwamba yeye ni Mkristu, lakini huyo mwingine sijui kama ni Mkristu, lakini amebahatika kuokoa nyumba yake na majirani ambao walikuwa wakiishi nao. Ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi. Ukiangalia muonekano wa maeneo haya, nyumba nyingi zimeteketea, maana huu moto ulikuwa ni mkali na ulikuwa ukiruka kwenda nyumba moja baada ya nyingine, lakini nyumba za hawa watu zimefanikiwa kusurvive. Ndivyo ilivyo katika kila kitu ambacho kinachotokea cha kuharibu vitu vingi, lazima mkono wa Mungu au sauti ya Mungu isikike. Na hao wamemshukuru Mungu kwa kile ambacho wamekiona, wamesema kwamba ni baraka. Hawakutegemea kuzikuta nyumba zao zikiwa salama kwenye moto huo ambao uliwakimbiza watu wengi. Sasa hivi ndio watu wanaanza kurudia kuangalia kile ambacho kilichokuwa kikiendelea, na kwamba kuna vitu ambavyo vitakuwa vimebaki, wengine wanalia, wengine wamefurahi kama hawa ambao wameiona miujiza na wameona mkono wa Bwana. Kwa hiyo kumwamini Mungu ni kitu kizuri.